Nyingi, message zimekuwa nyingi, watu wengi wananitumia message, wananiambia wanafanya mazoezi sana, wanafanya sana push ups lakini hawapati matokeo. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwa nini unafanya sana push ups lakini haupati matokeo. Watu wengi wanafanya sana push ups. Mtu anakuta anafanya push ups 30, 40, lakini kufanya push ups nyingi sio kupata misuli kama mtu anavyotegemea. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwa nini unafanya sana push ups lakini haupati matokeo. Kitu cha kwanza, mtu anayefanya push ups nyingi kama 30, 40 kwa wakati mmoja, huyu mtu anakuwa na uvumilivu wa kutosha kufanya push ups nyingi, lakini hawezi kugain, hawezi kuwa na misuli. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ukihisi unaweza kufanya push ups nyingi kama 30, 40 au 25 kwa wakati mmoja, jitahidi uzifanye ziwe challenge. Ukifanya push ups zikiwa challenge, ndio utaanza kupata misuli ambayo wewe unakuwa unategemea. Sasa unazi slow vipi down? Ili push ups ziwe chache, lazima uzifanye ziwe challenging. Kwa hiyo leo nitakuonyesha kitu kama hiki. Kwa hiyo ukihisi unaweza kufanya push ups labda 30 au 40 kwa wakati mmoja, jitahidi uzifanye ziwe zina kuchallenge. Kwa hiyo kama hapo nitaweka plate mgongoni na nitaanza kufanya push ups zangu. Ukiweka plate mgongoni automatically tu hauwezi kufanya push ups 30, 40. Hapo nimeweka tu 10 kg, lakini inakuwa inakuchallenge, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo utaenda reps chache, utafanya kama 15 au 10, na ukifanya push ups kama hizo 10 au 15 zikiwa zinakuchallenge, ndio hapo utakapoanza kupata misuli ambayo wewe unakuwa unaitegemea. Na kitu kingine, ili upate matokeo kwa kufanya push ups peke yake, lazima ufanye push ups tofauti tofauti. Lazima ufanye push ups tofauti tofauti ambazo zinakuchallenge zaidi. Kwa mfano, umeshafanya push ups, standard push ups na umeshazizoea, unataka kubadilisha, unaweza ukafanya pike push ups. Pike push ups unakuwa kwenye pike position, unakuja chini au juu, unakuja chini, unarudi juu. Angalia vizuri position yangu, visigino vinakuwa juu, mikono inanyooka, kichwa kinakuwa ndani, unaenda chini, unarudi juu. Hiyo ni pike position. Pike push up ina target kifua cha juu na mara nyingi inakuwa ni mkono wa nyuma, triceps. Hiyo ni moja ya push ups ambazo kidogo ni ngumu, na ziko push ups nyingi na push ups nyingine ambayo ni inaweza ikakuchallenge na ikakupa matokeo ni X push ups au cross arms push ups. Kwa kuwa hivi mikono yako inakuwa inapishana, alafu unaenda chini unarudi juu, unaenda chini unarudi juu. Sasa push ups kama hiyo hauwezi kufanya push ups nyingi, hauwezi kufanya push ups 10, hauwezi kufanya 20. 10 unaweza kufanya, lakini mpaka uzoee. Na moja kwa moja push ups kama hiyo inavyokuwa ngumu, basi ndio inavyokutengenezea misuli. Kwa push ups ziko nyingi na kila kitu siku hizi kiko open. Ukitaka ku Google unaweza ukaangalia ukagoogle kwamba push ups gani ni nzuri kwa ajili ya kujenga misuli na kwaje. Push ups zipo zina target sehemu tofauti tofauti, kuanzia mikono, hii kifua cha juu, cha chini, kila sehemu yani push ups zinakuwa zina target yake. Kwa mfano reverse push ups, hiyo moja kwa moja inakuwa ina target mkono wako wa mbele. Kwa hiyo lazima uangalie ni kitu gani unachotaka na ni kitu gani ambacho unakuwa unakifanya. Na diamond push ups, hiyo na yenyewe ni kwa ajili ya kifua, lakini pia kwa ajili ya mkono wa nyuma. Na unaweza ukafanya kuanzia 10 mara 3, 10 mara 4, kulingana tu na uwezo wako. Hiyo ni club push ups. Pia ni nzuri kwa kutengenezea wepesi na pia kujenga misuli.
Kwa hiyo kama unataka kujenga misuli kwa kufanya push ups, lazima ufanye push ups nyingi tofauti tofauti. Ziko push ups nyingi sana, nyingi sana. Wewe ukifanya push ups za kawaida kila siku inakuwa ni ngumu sana kupata matokeo. Kwa hiyo jitahidi sana uchanganye push ups na ufanye push ups ngumu ambazo zinakuchallenge zaidi. Kwa na imani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Asante sana kwa kutazama video yangu, usisahau ku like, kushare na comment. Tunaona tena katika vipindi vijavyo. Asanteni.